Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Yeah, mambo ni aje? I guess uko poa, I guess uko fresh na maisha yanaendelea. Moja ya vitu ambavyo huenda uvifahamu kiundani zaidi ni kuhusiana na BEN POLE ambaye aliacha kusoma chuo kikuu cha IFM kutokana na sababu za umaarufu ambazo zilimfanya aweze kujikuta automatically anaachana na masuala ya elimu. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi na kwa undani zaidi, cha kufanya bonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe na kisha kitakuja pia alama ya kikengele, kibonyeze mara moja tu. Hapo HBS Billion naungana na wewe very soon baada ya hii short break.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Msanii ambaye anatamba kwa uimbaji mzuri zaidi wa miziki ambayo inaenda kwa miondoko ya R&B, namzungumzia BEN POLE, mzaliwa kutoka katika mkoa mojawapo ambao kwa sasa hivi ndo mkoa mkuu zaidi nchini Tanzania ama Central Region ya Tanzania. Nazungumzia mkoa wa Morogoro, I mean mkoa ambao uko karibu zaidi na Morogoro unaenda kwa jina la Dodoma. BEN POLE alikuwa ni moja kati ya waimbaji ambao walianza kazi zake ama mziki akiwa kwenye ulimwengu wa maisha ya shule kuanzia sekondari, ambapo aliweza kuvuma zaidi na moja kati ya nyimbo za kawaida ambazo aliziimba. Lakini nyota ya BEN POLE iliweza kung'aa zaidi kipindi ambacho aliingia katika ulimwengu wa advanced school, tunasema shule za sekondari kuanzia kidato cha tano mpaka kuingia kidato cha sita. Tokea kipindi ambacho BEN POLE alianza kufahamika, basi BEN POLE alianza kupata marafiki wengi ukiachana na wale ambao alikuwa nao kwa kipindi hicho. Especially kuna kipindi ambacho BEN POLE alipomaliza tu mtihani wake wa kidato cha sita, alipata fursa ya wimbo wake kuanza kupigwa kwenye moja ya chaneli kubwa zaidi ambazo ni maarufu kama Trace Music, Trace Channel ama Trace TV. Na ndo kipindi pekee ambacho mara baada ya BEN POLE kuweza kufanikiwa kuhitimu hicho kidato cha sita, basi moja ya nyimbo zake ziliweza kupenya na kuingia kwenye masikio ya watu wengi zaidi karibia duniani kote, na ndo kipindi ambacho BEN POLE alianza kufahamika, kipindi ambacho alianza kupata mafanikio makubwa zaidi, na ndo kipindi pekee ambacho BEN POLE kwa mara ya kwanza aliweza kutajwa kama moja kati ya watu ambao wameingia kwenye ving'ang'anilo ama vinyang'anyiro vya kuweza kushindania tuzo kubwa zaidi za BET, mmoja kati ya vijana ambao waliweza kuonekana kuwa na nyimbo nzuri zaidi nchini Tanzania. Siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, BEN POLE alikuwa akizidi zaidi kupasua miamba ya ulimwengu wa mziki, especially ulimwengu wa mziki ambayo inaenda kwa miondoko fulani hivi ya hadhi ya R&B na yaliyomo. HB Has Billion leo nakuletea sababu kubwa zaidi za BEN POLE kuweza kuacha kusoma chuo kikuu cha IFM, na wengi walitegemea kuwa maisha ya BEN POLE yangekuwa ni ya chini sana kwa sababu hasingeweza kuacha chuo kikuu na kwenda kwenye ulimwengu wa mziki, lakini mambo yako tofauti sana, na this is how it was.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pambana na ulimwengu wa mziki at the same time. Wakati BEN POLE anaulizwa kuhusiana na swala la kuendelea na swala la chuo kikuu, BEN POLE aliweza kutoa jibu tu ambalo it was very simple. Alisema kwamba bado yeye kwa upande wake angependa kuendelea na chuo, lakini anasema kutokana na majukumu ambayo yameongezeka kwa sasa hivi, hata muda wake yeye kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa masomo unakuwa ni mdogo sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba anabanwa sana, na kwa kweli ili aweze kuendelea na masuala ya chuo inabidi aendelee kwa siku za usoni, ambapo tayari atakuwa amesha settle mambo yake na ana uwezo wa kuendelea na mambo mengine huku vitu vingine vikiwa vinaendelea. So kwa kifupi ni kwamba tutegemee BEN POLE kuendelea na masuala ya chuo tena siku za usoni zinazokuja. Na moja kati ya vitu vya mwisho kabisa ambavyo BEN POLE aliweza kuviongea wakati anafanya hii exclusive interview, amesema kuwa tuzo ni moja ya vitu vya muhimu sana ambavyo vinamtambulisha kwa haraka zaidi, na msanii yeyote yule akipata tuzo basi atakuwa ni msanii ambaye atatambulika kirahisi zaidi na kuweza kuchukuliwa kuwa yeye ni moja ya watu ambao ni serious. Hata hivyo, BEN POLE aliweza kusema pia yeye ni moja kati ya watu ambao amepata tuzo nyingi sana na mafanikio makubwa kutokana na baadhi ya vitu ambavyo viliweza kumfanya yeye aweze kufanya vizuri, na ukimfanyia comparison na wasanii kadhaa ambao walisha kupita, BEN POLE ameweza kujikuta anachukua nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao waliingia kwenye game zaidi ya miaka 10 ambayo ilipita, lakini hawakuweza kupata kila ambacho BEN POLE aliweza kukipata. Billions billion, of course that's money. Na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo BEN POLE ameweza kuviongea siku ya leo. Nikaona ni vyema tu nivisogeze karibu na masikio yako na uvisikie na uweze kuniambia ni kitu gani ambacho unakiona. Wapi ni mtazamo wako kuhusiana na BEN POLE? Je, unahisi ni sahihi kwake yeye kuweza kuachana na maisha ya chuo ili mradi tu aingie kwenye ulimwengu wa mziki? Ama je, unahisi kipaji kina nguvu zaidi kuliko elimu, ama elimu bado itakuwa na nafasi yake, ama inaweza ikachukua nafasi kubwa zaidi hata kuliko kipaji? That was BEN POLE. Ili uweze kuendelea kupata habari nyingi zaidi, endelea kukaa nami Bila HAS BILLION kila inapoitwa leo kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze pia. Hapo HB HAS BILLION taungana wewe masaa 24 siku zote 7 za wiki. With me HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.